Ushaisikia mafans wanasema leo naye tuna goalkeeper.
Na unasikia.
Na unasikia time ya warm up. Hey. Enyewe nilikuwa najipea tu nasema tu leo ndio ile siku itabidi nimeharibu ama nitengeneze jina.
It is the Buzz Kenya once again, ikiwa leo niko na jamaa mmoja ambaye tunamjua, Jairus Adira is an household name in the Kenyan football scene. Na leo nimemtafuta tuweze kupiga story moja mbili, tuweze kujua alipotelea wapi, anafanya nini na ni nini anashughulika nayo. Bro, mambo?
Poa sana.
Uko fiti?
Yeah, uko poa.
Ah, umeamua tu kujificha chini ya maji.
Ah, sijajificha.
Eh,
Niko Posta.
uko Posta. Bado unacheza?
Kikazi, kikazi.
Oh, ndio maana nasema umejificha.
Ndio.
Eh. Hebu niambie, Jairus Adira anatoka sehemu gani hapa Kenya? Ulizaliwa wapi?
Okay. Natoka nilizaliwa Kimwani.
Kimwani.
Yeah.
Iko wapi?
Saiza Nandi Hills.
Oh, Nandi.
Yeah. But nimelelewa mostly Chemelil.
Yes.
Yeah. Mostly hapo ndo nimelelewa from primary to secondary. Yeah.
Secondary umecheza timu shule gani?
Nilikuwa Mahoho.
Amahoho. Okay. Ulikuwa unacheza ball?
Mm.
Oh.
Kama striker.
Ulikuwa unacheza ball kama striker? Ulianza ball kama striker?
Eh, mi nilikuwa striker.
Aha.
Nilikuwa striker
Aha.
but at hiyo time nikienda Mahoho ndio nika change
Aha. Yes.
to goalkeeping cause kuna nilipata watu ni wako na mwili hiyo time na mimi nilikuwa na mwili ndogo, so nikaona kuna kamwanya fulani, sijui kama unajua George Swaka,
Yes. Waka mzee mtangazaji. Aha.
bas tulikuwa na yeye akiwa form 4, mimi nilikuwa form 2. Nikaamua since yeye alikuwa kama second keeper, ndio nikaamua acha mimi nianze kutrain kama goalkeeper.
Yes.
Yeah, cause my dad alikuwa goalkeeper. So I think nilikuwa na hiyo idea kwa hii goalkeeping. Yeah.
Na sasa we kama striker, yani ni nini uliamua tu ama there is something that happened ukaamua tu acha niende?
Okay, the main reason mi kuchange to goalkeeping ni kuwa time ya mazoezi ya hiyo time ya hiyo during jioni, hiyo time ya training nilikuwa sipati hiyo nafasi ya kucheza hata kwa hiyo tizi, but vile tu niliamua kuchange to goalkeeping, sasa nilipata hiyo nafasi ya juu mwalimu huyo mwalimu game master aliona niko na hiyo potential. Again nilikuwa bado niko young na I compare na Georges Waka alikuwa anamalizia, so akanipea hiyo more opportunity ya ku yeah, yeah.
Ya kushikashika. Na sasa umetoka high school, umesha transit kutoka kwa striker.
Mi hata hii story ya ball sikuwa nafikiria naweza cheza,
Ah.
nilikuwa nafikiria bado naweza endelea na masomo, lakini due to some reasons ilibidi nime join team.
Oh, okay. Eh.
Yeah.
Umetoka high school ukajoin Premier League straight ama ulianzaje ndio uka?
No, no. Nilienda timu ya mtaa tu, tulikuwa na friendly, tulikuwa tunaenda kucheza against Muhoroni Youth. Then hiyo time nilikuwa nacheza hata ndani bado, but nikacheza first half nikiwa ndani, second half nikaambia huyo coach, nataka niingie kwa goli.
Yes.
Then akakubali, nikacheza tu poa. After hiyo game Adagala aliniita. From there akakuja kuniongelesha akasema nataka ukuje ujoin hii team niwe nikimchezea. So nilianza kufikiria mi nicheze ball. Ilibidi nimeenda kuuliza babangu kwanza, ndio akaniuliza in case utapata hiyo nafasi utaenda? Nikamwambia hey, mi niko na nafasi but sasa Fare itakuwaje juu mi nilikuwa na operate from Chemelil to Muhoroni. Tukauliza Dagala akasema atakuwa na provide fare. So ikawa tu hivyo. Hey, ilikuwa funny hiyo time nikienda kucheza huko hauna hazina, yani hata contract. Contract yenye umesign ni tofauti.
Tofauti aje?
As in, umesign contract unafaa upate pesa fulani, unaona? Na ikifika hiyo end month huwa hata upati kitu.
Pesa ndio ilikuwa hakuna ama
So pesa, okay, mostly hiyo time wachezaji walikuwa wanafanya kazi kwa kampuni.
sukari?
Yeah. So mi na sikuwa nafanya kazi huko. Juu mi nilikuwa nafanya shughuli zangu huko, then narudi. Nakuja jioni nikirudi hiyo mtaa. Then ikawa mi sasa ilikuwa inafika hiyo time ya watu malipo. Unakuta unapewa pesa kidogo. Nikasema sasa hizi ndio gani? Na hivyo ndio nikaamua kukaa nyumbani. So nikawa tu na train tu mtaa. Yeah, but nilicheza cheza game karibu I think game kama 8 hapa Muhoroni Youth. Then nikaamua kupotea. After that nikaamua kutrain tu mtaa. Ilikuwa ni 209. 209 ndio nikaamua acha ni train na Chemelil. Kibahati poa nikapata nafasi. Hiyo time tulikuwa na coach Zico. Yeah. Nikasign. Then after okay, sikupata playing time juu nilipata mabuda wako hapo. Wako na Bawa.
Ya bawa sana.
Bawa na Bawa, ilikuwa Bawa, ilikuwa ni kulikuwa na Kenneth Onyach, John Wau na mimi. Yeah. So unakuta kupata hiyo nafasi ilikuwa ngumu juu mimi ndio nimetoka shule, unaona? So ikafika mwezi iko mid June nikakatwa. Hey, something ili happen by the hiyo time sikuwahi furahia. Unakuta umekatwa kwa team na huambiwi. Sikuwahi ambiwa ati wewe ushakatwa kwa team. Then unakuta coach pia anasema oh, hakuna mwenye anakatwa. So mimi nimetuliaga tu najua niko kwa team. Ikafika mwisho wa kitu July, mwisho wa mwezi. Okay, nilikuja kufind out siko kwa team. Ile moment na okay, Chemelil walikuwa na provide sukari every kitu 15th hapo hivyo walikuwa wanapatia wachezaji sukari, si hata wachezaji, kila mtu, but itakatwa kwa mshahara.
Oh, yeah.
So niliendaga huko hivyo kuangalia kama niko na okay, nilienda tu kama kawaida kuchukua, kuangalia list, jina yangu haiko.
Shuge. Haiko kwa sukari.
Haiko. Ndio nikaambiwa hebu enda kwa ofisi uconfirm. Kwenda huko hivyo ndo nikaambiwa ati kwani wewe kocha hakuwahi kuambia kitu yoyote? Kaambia hakuna. Ati wewe hauko kwa timu. Hivyo tu.
Sasa ni coach Zico. Amekupiga shoka la kuambia.
Yeah. Lakini ni sawa, mimi nilichukua tu positive. Kasema tutatafuta tu timu ingine.
Uliwahi uliza Zico ama wewe ulinyamaza tu kaisha?
Nyamaza tu. Sasa nikaamua, okay, there's a time, hiyo time ya period ya fulani ya ilikuwa ni kuna period tulipewa off. Okay, na Wayuko akanitafuta kwa simu. Akaniambia hebu kuja Naivasha nikutafutie hata timu ingine, at least unaweza pata place ya kucheza. Nikafika hadi kwake, ni welcome poa by the way. Then nikaingia, okay, hiyo time ilikuwa inaitwa homegrown. Walikuwa na friendly na Red Berets. Nikapewa nafasi ya kucheza. Walitushinda 1-0, lakini nilipiga saves. Hadi tulikuwa na coach Nam hiyo time huko. Akasema huyu ako sawa. So mi nilirudi tena Chemelil juu nilikuwa bado najua niko Chemelil. Unaona? So the moment nilikatwa huko, nikapiga simu wakaniambia we rudi. Ndio nikasign huko. Nilikaa for 1 year.
Hapo homegrown. Kidogo kidogo Agro wakanirudisha huko hivyo tena. Nikacheza for 6 months. Then nika Chemelil tena wakakuja on board. Sisi huko ilikuwa kama home, unaona.
Sasa hiyo sasa coach nani bado?
Nikiingia huko sasa tulikuwa na Nicky Akama.
Yeah, hama.
Yeah.
Sasa zilikuwa ameishia.
Zika alikuwa ashatoka. Nikasign huko.
Wakakuita ukakubali kurudi.
Sasa unajua hata hiyo time nikiwa Agro nilikuwa na Manoa.
Yes.
Aya, nikaacha Manoa hapa nikaenda Chemelil. Kidogo kidogo Nick akatoka. Then nani pia akakuja hapo, Manoa akakuja.
Maana amekufuata na ulishamtoroka.
Hey, amenifuata. Hey.
Eh.
Sasa nikadhani nitapata hiyo playing time juu nilikuwa na yeye huko hiyo Agro.
Kumbe jamaa amekushikia.
Hey. Nilikaa hiyo season sikuwahi cheza hata game moja.
Hauchezi. Eh.
Then nikasema hey, next season nataka nitafute timu ingine. Sasa ile time nafikiria kutoka, John wao akaamua kutoka. Kaenda, I think alienda Homeboys.
Kakamega.
Yeah. Then nikasema akawa ametoka, acha ni hold juu tulikuwa sana na nani, Fredrick Onyango.
Sasa ning'ang'ane.
Bas sasa yeye ndio tukawa na yeye. By the way, kama kuna mwenye amenisaidia sana kwa football pia ni huyo Fredrick. Juu tulikuwa tunapiga mazoezi na yeye, aniambia we, kuna siku pia utacheza, we usijali. Then ika happen tulienda game ya Sony, ilikuwa ni game ya pili. I think game ya tatu. Tukaenda game Sony, bahati mbaya akapata injury. Though tulikuwa tuna lead 2-0. Mimi nikaingia dakika, ilikuwa around dakika ya 70 hapo. Na yeah, that was my first experience kwa nini, kwa KPL. Nikashika poa, game tukamaliza. Though sasa mimi nilikuwa na wasiwasi. Next game tuko na Sofapaka. Na ni home.
Eh, uko home sasa eh.
Na unajua hiyo time Sofapaka wakiwa Sofapaka.
Walikuwa noma eh.
Eh. Sasa mi wasiwasi tu niko nayo, huyu jamaa aweza kapona. Aweza apone tu arudi acheze.
Eh.
Ah, kajipea tu moyo, katrain tu kama kawaida. Okay, hiyo time Onyango venye alikuwa huyo Fredrick Onyango, venye alikuwa ameumia, nikaenda nikamuona usi. Kanipea tu ma advice, oh, usikuwe na wasiwasi, kila kitu itakuwa sawa, bora tu unabonga na hii defense line. Nikachukua tu positive tu. Then siku ya game sasa tukicheza na Sofapaka, wacha ile time ya warm up. Wow. Ushaisikia mafans wanasema leo naye tuna goalkeeper.
Na unasikia.
Yeah. Na unasikia time ya warm up. Enyewe nilikuwa najipea tu nasema tu leo ndio ile siku itabidi nimeharibu ama nitengeneze jina.
Eh.
Kajipea tu moyo.
Eh.
Game ikaanza. Mimi nilicheza poa. After game ilikuwa funny ati coach wa Sofapaka alikuja kwangu kuniambia wewe ndio man of the match. Kwani Ouma.
Eh, Dave, ulipiga saves kuruka.
Ati wewe nilipiga save.
Eh.
Hiyo time wakiwa na John Baraza.
Eh.
Hey, hata sikuamini.
Ah.
Sasa nikasema ah, kumbe inawezekana tu. Ah, hivyo ndio nikaanza kushika Premier sasa.
Experience yako Kenya Premier League imekuwaje?
Imekuwa azini imekuwa poa.
Na
Cause nikumbuka hiyo nikicheza nilianza sasa hiyo kucheza 2013. Then nikacheza cheza vitu okay, nilisikia niliambiwa tu baadaye ati nilikuwa amongst best goalkeepers. Then come 2014 yenyewe hiyo ndo ilikuwa year yangu, naweza sema hivyo, kulingana pia na team tulikuwa nayo. Tulikuwa kama yani tulipendana kwa hiyo team sana. Unakuta almost naweza sema first leg tulienda karibu game, as in, naweza sema tulilose game moja.
against Gor. But zingine nilikuwa karibu unakuta napiga clean sheet kama tisa ikifuatana.
Zikifuatana.
So hiyo season by the way ilikuwa poa sana kwangu. And it changed a lot kwangu.
Na in your goalkeeping career, mabao mob umewahi fungwa ni ngapi? Ile ulipigwa mabao mpaka ukashindwa kubeba gloves.
Na ni hii recently tu hapa nikicheza na against FC. Hiyo game sitaisahau. Nikiwa Talanta. Yeah. Tulipiga eh.
Ukiwa Talanta mlipigwa mabao kupigwa.
Okay, ili happen mi hata sikuwa kwa kikosi, unaona. But sasa ni ile tu huyu Olang Kevin alipata ajali. So ilibidi nimeitwa kwa, nikaambiwa wewe utakuwa kikosi, unaona. So mi nikienda nilijua mi nitakuwa kama tu backup.
Takaa tu pale.
Nafika hivi sikia game, kocha anakuambia nataka unicheze hii game. Sikuwa na expect by the you mean okay, I think nilikuwa nime switch off juu sikuwa kwa kikosi. Then ika happen tu mi ndo nacheza, kaniambia lazima utoe clean sheet. Niliplay part yangu yenye inaweza, but I think pia haikuwa siku ya team kiteam juu unakuta tuliconcede karibu tuliconcede six goals.
Kikaumana.
Hiyo siku hata nilikuwa naenda kwa nyumba nashangaa, ni mimi,
Yaani ulitoa ball ndani ya net mara sita.
ni mimi eh. Na si ati ni bao zenye kuna madeflection ndani, hakuna ile yenye unaweza sema ati oh, sasa hii nimepeana. Yenye hata after game kocha alikujia kwa changing makasi akaniambia strong, lakini wewe umecheza poa. Unasikia? Aliniambia hivyo by the way. Kenyatta aliniambia hivyo mpaka nimetoa sita lakini bado naambiwa nimecheza poa.
Umeuma sita lakini wewe umecheza fiti.
Sita sita mpaka by then nilikuwa nafikiria kuna time nikiwa ni Posta nilifungwa 5 goals, but here at least naweza sema haikuwa siku yetu juu unakuta tulikula red mbili, mapena ilikuwa hapo, so unakuta nilikuwa nafikiria hii ndo ni worst, kumbe hata hii Atalanta ndo ilikuwa saa mbaya zaidi, but tuna move on.
Hiyo ya red inaeleweka. Na hiyo time yote umecheza, unajua kuna ma strikers umeface. Ni striker mgani ama wawili ambao unasema, yaani huyu nikicheza na yeye nilikuwa nasema Mungu saidie?
Haya, mimi sasa nilikuwa nikicheza against Wanga. Hiyo siku najua Alan.
Alan
Ai, ai, ai. Hiyo siku najua lazima atanibonda, anikanyage, si ati ananikanyaga tu ati juu namfrustrate.
Zwang.
But ilikuwa mi by the way na striker kweli mwenye naweza sema okay, na Ochomo, Wycliffe Ochomo.
Oh, Chomu.
Bas, hao ndo walikuwa wanasumbua juu wako na mwili nyao tu.
Na kwa madefenders wenye umecheza nao timu moja, ni defenders wagani wawili ama watatu unaweza sema hao wakiwa mbele yangu nilikuwa niko safe kabisa?
Hey, hiyo bado nitarudi tu kwa wale nilikuwa nao Chemelil juu tulikuwa na defense poa sana hiyo time. Kulikuwa na James Agembe Omino, yeah, na Charles Odera.
Omino. Eh? Omino, eh. Yeah.
Bas, hao ndo walikuwa, yeah.
Hapo.
Na pembeni tulikuwa na Willis Souma alafu na Olwande Dola, yeah, Samuel,
So hiyo ndo defense wewe unajuanga hao wakiwa mbele yangu.
yeah. Hao walikuwa wako sawa.
Ni moment gani ilifika ukicheza ball ikawa your lowest moment and what happened? Yaani ile siku tu feel uko low na stories za ball.
Hey, ilikuwa ni okay, there's a time nilienda Sony, tulikuwa tuko na game Kasarani against Tusker. Ika happen second goal waliscore na feel kwa mistake yangu, wakapata bao ya pili. So unakuta time tunaenda half time, ile msomo nilipata
Toka kwa coach.
hey,
Coach mgani?
hey, one ziko ziko.
Kumbuka sha kukata huko Chemu.
Ah, by the way, hiyo time nikienda nikijoin Sony Alifurahia sana mi kwenda huko. Alinikaribisha poa.
Sasa ndio wewe umeuza.
Sasa hii okay, hata ni bahati mbaya. Inakuwa tu bahati mbaya, si ati oh, Alinipasha, tujaona kipa Messi.
Akaamua half time ni wewe na yeye.
Unataka kucherengana. Jesse alichukua bola akafunga. Hey, time ya half time nakwambia aliongea hadi nikatamani kutolewa, lakini nilisema tu ishafanyika, tunaendelea tu mbele. Second half tukacheza tu poa, game ilisha hivyo 2-0, but all the same lazima tuendelee, hii ishapita, si ndio? Eh, hiyo tu.
And maybe your best moment in your playing career.
My best moment, I think hiyo time, during hiyo time tukicheza top 8. Unaweza kumbuka?
Ya Muhoroni.
Ah, nikiwa tu Chemelil, but at least tulifika semis.
Chembe. Chembe
Even though vitu hazikuenda poa, tulitolewa kwa mapenalties na Thika United. But it was a good experience hiyo time. I don't know hiyo top 8 iliendaga wapi.
Iko tu lakini chini ya maji ile hakuna pesa.
But ilikuwa experience poa juu unakuta that was the first time kwa at least napanda ndege from Chemelil, from Kisumu to Nairobi. Yeah.
Kuna kitu makipa huwa inawafanyikia sana. Story na Juju Dumba. Wewe playing career yako umetumia Dumba mara ngapi?
Ah, sijawahi tu.
Ah, Dira uongo.
Sijawahi.
Kwanza Chemelil.
Sijawahi.
Si umecheza FC?
Eh.
FC na Dumba.
FC, okay. Sitaki kuharibu.
Acha kutudanganya. Unajua sasa hiyo
Sikuwahi tumia lakini. Okay, nilikuwa na ku approach tu juu ya hizo vitu. But unakataa.
ndio hakuna kipa ambaye kubali ati nimetumia, but kila mtu anasemanga mimi naye niliulizwa ama nililetewa nikakataa.
Hey, kwanza hapo FC. Nakumbuka by the way. Nilikuwa naenda kucheza Bandari.
Nipe hiyo FC, hapo kwa FC hapo.
Hey, kama wataniua.
Hawakuwe wapi? Nasema tu. Kwani
Ah, sawa, si ni chenye ilishafanyika eh.
hebu tupe.
So unakuta tulikuwa tumeenda Bandari. Tuna time ya warm up. Nika approach tu ati oh, kuna kitu fulani tutaenda nayo. Mwenye alikaa nikamwambia mimi sitaki hizo vitu. Nyinyi mnanikoroga, mnanikoroga. Hey, chenye aliniambia ilishtua ati oh, hutaki? Sawa tutaona. Hey, hiyo game tulicheza tu, nilitoa ngapi? 4 4.
Ulitoa ndani?
Game ilisha 4-1. Hadi nashangaa, yenyewe nimeona. By the way, after hapo niliwekwa nje. Ai, nilikaa nje. Nilikaa nje sana.
After kukataa kutumia kitu.
Nilikaa, unakuta time nakuja kucheza after tulikuwa na coach mwingine hapo. Tulikuwa na ule coach mdogo, nimesahau jina yake. But kuka kuja na mwingine hapo Zapata. Aya, huyo naye sasa aliona mwili yangu ni ndogo. Ah, ikawa mimi sasa sichezeshi, unaona? Yaani mimi niko tu sawa, nilikuwa tu niko sawa lakini sasa sichezeshi.
Huyu napata watu wengi wamemcomplainia sana.
Time naenda kucheza ilikuwa tumeenda TZ kucheza friendly na Simba. Sasa nikapata nafasi ya kucheza. Bahati mbaya tena game tena kitu dakika 20 I think nikapata injury. Ilibidi nimetoka nipata injury ya shoulder.
Yes. In short, unakubali kwa Kenya Premier League kuna Duma.
Ah, ziko. But ni chenye hata mi sionangi kaa inasaidia. Sijui haisaidii by the way.
Huyu mwenye alikuletea hii kitu ni coach, player ama shabiki?
Ah.
Ah, sisemi umtaje lakini
Ah, si coach.
ni player, fan,
No. Ni one of the technical.
technical. Na akakwambia utaona.
Utaona? Na niliona.
Kuna issue ya match fixing. Wewe umefix games ngapi bro?
Hey. Kwanza hiyo story ya fixing hiyo Naweza isema aje? Because unakuta, okay, there's a time nilikuwa Chemelil.
Tuambie tu.
Ilikuwa ati tukiconcede tu bao hivi, story ilikuwa inalipuka. Ati yo unaachilia rahisi siku hizi. Ni kama wewe una bet. Hey, nashindwa sasa hizi ndio gani? By the way, hiyo kitu iliniudhi mpaka nikaamua, ah, wacha kama ni hii story iko hivi, wacha nitoke hiyo team. Nikapata opportunity ya kuja FC. Juu nilitoka Chemelil nikikuja FC 20, nilikuja 2018 FC. Yeah. Hapo naye hakukuwa na hizo maissue. Juu mkipatikana mmepatikana kulingana pia wenye system yenye kocha alikuwa ameweka. Alituambia hii system tunacheza lazima tutapatikana. So lazima mkuwe tu ready. Juu ilikuwa tunafunga pia sitafungwa. But si tutafunga more. Yeah. But sasa unakuta hii story ya match fixing yenyewe imekuwa gani issue sana hii Kenya. Oh, si hata Kenya, I think worldwide.
Iko worldwide, ndio maana nimekuuliza uliekelea ngapi?
Yeah. Haya, ningekuwa nimewekelea saizi ningekuwa millionaire.
Ah, wengi wameekelea na si millionaires because players wa Kenya walikuwa wanalipwa.
Haya,
Unaona walilipwa soda sijui na nini.
hapana.
But hiyo pia umewahi kuwa approached?
Sikatai.
Ukakataa pesa?
Hiyo time hata nikiwa FC.
Ulikuwa approached ukiwa FC?
Nikasema mimi sitaki hizo vitu.
Teammate ndiye alikuwa approach ama?
Hapana. Ilikuwa tu ni Facebook, unakuta mtu anakutext tu for Facebook eh.
Ah,
Then unakataa tu eh.
akwambia ni aje? Nipe bao mbili nikupe half a million.
Naambia hapana. By the way, hiyo story, mi hata hiyo story, by the way, I think makocha wa Kenya, mi naweza sema ilifika point to an extent, mimi kama mimi saizi I think hiyo kitu ni mkifungwa wanasema huyu jamaa ni kaa anaekelea, of which haikuwagi ati umeekelea.
Ukakataa do.
Unajua saa zingine inafaa basi mtu akuwe na evidence yote ati kuwa umeekelea, unaona? But unakuta mnaweza kuwa mmefungwa, lakini chenye huyu mtu atasema huyu jamaa anaekelea, yeye tu wewe hujaekelea eh. So unakuta huyu kocha akishasema hivyo tena aambie coach mwingine, unakuta huu player tuseme anataka kwenda timu fulani, huu kocha ataogopa juu chenye alisikia, yeah. But huwaga si poa kusema oh, ati oh, mtu ana fix game ama anawekelea. Hiyo kitu by the way ni affect mpaka unakuta nilikuwa niko Posta, but unakuta yenyewe story ilikuwa mingi hapo. Ili uone wakaamua mi niingie job, stories zimekuwa mingi, but mi nilikuwa nasema tu kama wanasema ni sawa, but mi life yangu bado ni iko tu vile vile. Unakuta hata saa zingine ndo nazidi kuumia. Kwanza vile saizi sichezi, ai, imekuwa ngumu.
So unasema Posta pia kulikuwa na issues za match fixing ama issues gani?
Kumekuwa na issues hizo ma allegations, yeah.
We pia umetajwa kwa hiyo.
Mi nimekuwa nikitajwa,
Lakini kweli sema tu.
of which umejua ukitajwa pia huwezi ukakataa juu umetajwa, unakubali tu, lakini sasa kuna evidence yoyote ya kuonyesha yenyewe ulifanya hivi na hivi? Hakuna. Juu kani kufungwa utafungwa, hata kuna hata zile zitaingia tu, hata ufanye nini, lakini sasa watasema tu ah, umeekelea. Na hizi vitu zina happen mpaka huko majuu. Kuna kipa anaweza fungwa tu. There's a time
But unajua
huyu nani Onana alipigwa ball ikaingia tu hapa rahisi, so unashindwa yeye pia anaekeleaga huko ama nani, vitu happen
lakini unajua problem inakuanga wakati unacheza timu hailipi alafu ufungwe bao hizo ovyo, watu hujijazia tu.
obvious, watu watajazia, but sasa uwezo okay, unaweza kuwa hata unachezea timu inalipa na pia unaweza fungwa hivyo, watasema nini?
So umeretire, umeacha ball.
Nimehold kiasi.
So utarudi?
Ah, nitarudi nikipata timu nitarudi, nisipopata nitatulia nipige tu kazi.
So sasa hiyo unajishughulisha na
Ni kazi tu hapo Posta, yeah.
Oh, ulipata job post. Okay.
Ni nini una regret kuwa footballer?
Okay, unakuta sitasema na regret kucheza ball juu hii ball nimefanya at least niko mahali penye niko saizi. But kuna few, I think some few challenges inaweza fanya pia mtu regret kidogo tu mbona aliamua kucheza ball. Unaona zin kama mimi, okay, naweza sema upande yangu unakuta sijakuwa lucky kupata timu zenye zinalipa poa. Yeah. Unakuta kumekuwa na issues za delays of salaries ama payment ni kidogo. Yeah. Ama unakuta timu yenye umechezea mkishashinda winning allowances hazitoki, unaenda hapo unawachia hizo pesa. Yeah. So unakuta by the way hapo ndo imekuwa tuna challenges tu. Huyu unakuta unaenda kwa tuseme kama okay, as in kama mimi nikitoka AFC kuna pesa niliacha huko, but sasa unakuta wakikuandikia release wanasema inaenda na ile pesa, unaona, juu ulikuwa na contract nao bado. It's either ukubali uende kwa ubaki kwa team ama ama hiyo pesa iishe tu.
Uishie tu hiyo deni ishie.
So nilikuwa naangalia, wacha tu niache story mob, niende tu kwa hii team ingine, hiyo pesa nawachia.
Ni timu gani hapa Kenya ulikuwa unatamani kuchezea na hukuwahi chezea?
Okay, I think nilikuwa natamani kuchezea na sikuwahi chezea. Hapana, hakuna.
Hakuna timu moja ulikuwa unasema hii nao yani ningepata hii ningecheza?
Hapana. Hapana. Na feel juu nilikuwa nikitamani kuchezea AFC nikapata hiyo opportunity. Yeah.
Maybe tuongelee football in general. Unaona ni nini inafaa kufanywa so that football ya Kenya ianze kulipa?
Kwanza ni wachezaji kulipwa vizuri, alafu management pia at least wana vitu kama hizo ma facilities pia wa improve sana. Juu unakuta kuna vile team mob by the way hapa Kenya unakuta hazina uwanja. Mob sana hazina uwanja zao, ati sasa hii ni ground ya team fulani. Alafu unakuta inafaa pia kwa hao ma youths, inafaa pia wana nature ya ma youth sana. Ndio angalau wanaweza weka mmoja hapo wampandishe cheo. Yeah.
Na vile unajua playing career ya wachezaji iko fupi, wewe at least umebahatika kupata job. Advice yako kwa wale wengine maybe anamaliza kucheza ball hajapata job, kuna kitu kingine anafanya?
Chenye ningependa kusema, hiyo time yenye anapata ya kucheza atumie vizuri. Yeah. Juu hiyo opportunity mchezaji ni kucheza. Kama huchezi yenyewe inakuwaga tena unasahaulika. Like kama mimi saizi wengi wamenisahau.
Kweli.
Juu sipati hiyo, kaa saizi sina team. But kama unapata hiyo playing time itakuwa better. So ile opportunity unapata ya kucheza inafaa give all kwa hiyo moment. Yeah.
Ushajipata kwa backlash na fans?
No.
Hamjai vurugana ama siku moja mtu akakutusi tu vibaya?
Hayo, hizo nani vitu za kawaida. But una assume. You just assume juu ukisema unataka kusikiza hao, utajitoa timing sana.
Sahii tunaelekea election ya FKF na kumekuwa na lot zinaendelea. Maybe wewe ungependa kuambia aspirants nini, because at the end of the day ni players wanaumia.
Hao ma aspirants wenye huo mwenye atachaguliwa at least aangalie maslahi ya wachezaji sana. Juu wachezaji ndio main actors kwa hii industry. Yeah.
Do we expect kuona Jairus maybe one of these days akiwa coach ama goalkeeper trainer ama nini. What next for you now that ndio utarudi kucheza vile umesema, lakini after that?
Okay, ningependa niendelee na hii issue ya ball as a goalkeeper trainer in the future.
So in the future tutakuwa na hapo
Eh. Juu ni chenye nilikuwa nimejaribu jaribu last season, nilikuwa na hapo na Ruiru All Stars. Hii nika hold kiasi.
Okay.
Eh.
Na kuna mtu maybe atauliza, wakati watu wanacheza ball utaona player amechoka. Makipa pia huchoka. Kuna siku unatoka grao yani umechoka tu.
Goalkeepers kwanza ndio huchoka sana kushinda hata mtu wa ndani. Imagine unaweza simama tu hapo hata, lakini after game una feel umechoka. Eh. Juu unakuta wewe unatumia hii sana akili sana. Eh.
Shout shout hapo.
Eh.
Concentration sijui nini.
Eh. Lazima uconcentrate 100%. Juu any slight mistake utatoa ndani.
So the last thing ungependa kuambia upcoming goalkeepers hapo?
Ah, okay, chenye ningependa kuwaambia ni kuwa football upande wa goalkeeping mostly. Okay, goalkeeping is all about discipline. Ukiwa discipline kila kitu itakuwa sawa. Na hii discipline inakam na vitu mingi. Kuna timing, concentration, reaction. Hizo vitu zote lazima uitilie maanani. Then all will be well kwa hapo kwa goalkeeping. Yeah.
So thank you bro for coming. Tumeshukuru sana. We really appreciate.
Asante.
In case anytime tena tukitaka kukuita tutakuita tu kuja tupige story.
Yeah, kweli.
It's been amazing. So guys, nimekuwa hapa na Jairus Adira ambaye amekuwa goalkeeper for a very long time hapa KPL. Wale wachache ambao tulipata ruhusa ya kumuona, tulikuwa tunajua ni goalkeeper mmoja mzuri sana.
Wa kucherenga.
So na kucherenga watu, nasikia siku moja akanyang'anya ball akapigwa bao. So keep it always the Buzz Kenya Show, ikiwa hapa tu ndio utapata interviews tamu tamu, pia kujua wachezaji wamezaliwa wapi, wametokea wapi na wamefika wapi. From my producer Noah nyuma ya kamera tunasema goodbye.
Thank you. Poa.